Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama bo.
Kwenye jambo ambalo Young Africans hawajawahi kufeli ni kwenye swala la maamuzi na swala la kutimiza mahitaji ya mashabiki zake. Yaani hapa Young Africans avulia kofia, wapo serious sana na wanajua kile ambacho wanakifanya. Yaani ukizingua kidogo tu wao wakishachekecha maji na unga wakaona ni kweli kinachozungumzwa ndicho, hawachelewi kukuondosha. So kimechoenda kutokea ndo hicho hapo, kama ambavyo nasikia watu ambao walikuwa wakidoubt kuhusiana na uwezo wa Pedro Gonçalves ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa klabu ya soka Young Africans. Huyu ni kocha ambaye aliletwa pale, lengo ni kuifanya Young Africans iwe klabu ya ushindani, klabu ambayo itacheza na kuleta furaha katika kikosi cha wananchi, lakini haikuweza kuleta furaha. Sasa jambo ambalo linaleta tafarani katika kikosi cha wananchi na wananchi wanaona kama vile hawazingatiwi katika performance. Moja kwa moja, Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu hiyo na mwenyekiti wa wasemaji, kulingana na yeye anavyodai, anatoa conclusion, final conclusion kwa kusema kwamba wao huwa wanaangalia kile ambacho ni sahihi kwa wakati huo ili kiweze kukitimiza katika kikosi cha soka cha Young Africans. Young Africans ni timu kubwa, ni timu ambayo ina performance nzuri na ina kiwango kizuri, lakini Young Africans ni timu ambayo ina performance yenye ubora wa hali ya juu, ina weledi katika utendaji wake na utekelezaji, kikosi ambacho hakijawahi kufeli katika mapambano na katika njia zake. Ni timu ambayo imesimama wima na inajua nini cha kufanya. Ni timu ambayo inajiweza. Sasa kutoka Tanzania mpaka ardhi ya Ivory Coast kule ambako yupo Julie Chivera, kocha wa makombe, kocha wa ASEC Mimosas ambaye ndiye mwalimu wa Stephane Aziz Ki, Pacome Peodoh Zouzoua ndiyo mwalimu wa Yakwa Satora, Anton Trabit, Anicet Oura na Ande Kofi. Ukiangalia wachezaji wote nawataja ni wachezaji hatari zaidi. Sasa wote wamepita katika mikono ya jamaa ndio ambaye amewafundisha kuanzia academy mpaka ligi kuu. Kwa hiyo utakuja kuona ni kwa namna gani yupo vizuri. Young Africans hawajawahi kubahatisha kwenye mapambano yao au kwenye usajili wao. So wanaamini kile ambacho wanakifanya is true and friendly for their hustle. Kiko rafiki sana. So sasa moja kwa moja Ali Kamwe anasema wao hawafanyi kutokana na mashabiki au wanachama wanasemaje, ila wanafanya kulingana na wanavyoona kitaleta manufaa kwenye timu, kwa sababu mwisho wa siku manufaa kwenye timu ndiyo ambayo yanatakiwa kwenye timu yoyote ile au kwenye mpira wowote ule. So maamuzi ambayo huwa wanayafanya, wanakaa kama kamati na kujadiliana na kuona linafaa hili swala au halifai, kwa sababu sio kila kitu watakileta kwa wanachama au sio kila kitu kitakuwa mbele ya kadamnasi, ila ni wazi wanaangalia kwanza mahitaji yao moja kwa moja kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ndivyo ambavyo issue ina.